Anasema enendeni kwa hofu. Enendeni kwa hofu. Enendeni kwa hofu. Acheni mzaha. Acheni mzaha. Ni aibu Yesu kuhukumu kanisa wakati amesema nimekuja kujenga kanisa ambalo misingi ya kuzimu, milango ya kuzimu haitalishinda. Unashindwaje wewe? Umewachaje mwili namna hiyo? Yuko roho awae mbegu ya kwanza, awae maisha ya kwanza. Hata tunaitwa watakatifu walioko duniani. Kama ni binti, acha mizaha. Kama mko CGM huko, acheni mizaha. Kama unataka kuoa, nenda kwa mchungaji. Msitongozane, mtakufa. Nenda kwenye njia iliyonyoka ya msalaba. Ni haki zenu kuoana, lakini msitumiane message za kuoana. Hamtabarikiwa, apandacho mtatavuna. Si mmepatana huko, si mmetongozana huko, na wakati mwingine mmetembea kabisa, alafu mnakuja kwa mchungaji. Mnastahili kufa, kwa maana Mungu ni mtakatifu. Lazima mnyoshe njia. Kama ni binti, kijana kutaka kwamba kuoe, mwambie nenda kwa mchungaji. Anaweza akapotea, hatukatai. Mwambie, oh, lakini sasa sio kwangu, nenda kwa mchungaji. Linda maisha yako, kwa sababu ndoa haina wokovu. Waulize waliooa. Usifikiri ukiolewa ndio dhambi imeshinda. Dhambi ni dhambi. Usifikiri ukisha kuoa ndio hutasikia tamaa. Haiko hiyo, ni vita. Mwili uliovaa, hata mke angekuwa mzungu, utatafuta ambaye ni house girl. Shetani hafai. Lazima kutane na miamba wa imani wanaosema tumeamua kumuishia Yesu, hatuwezi kumtenda Mungu dhambi. Yusufu anasema nimtendeje Mungu dhambi? Bwana wangu amenipa vyote, amenizuilia wewe mke wake. Hata ningekupata wewe, furaha hiyo haitadumu. Ndugu zangu, furaha ya mume au mke au vitu haitadumu. Iko furaha ya milele ambayo inaanza ndani yetu. Ndio maana Paulo anasema furahini katika Bwana. Tena anasema furahini. Anajua hata alipokuwa gerezani Filipi alikuwa na furaha wakati amepigwa viboko. Furaha ya Kristo haizuiliwi na mapigo. Ni amani, anasema nitoavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Paulo anapigwa, anaimba nyimbo na Sila, wokovu na Mungu. Anapigwa viboko, anatafuta pambio, hatafuti dawa ya kuchua. Hey! Injili ni uwezo, na kila atakaye kwenda mbinguni ajikane, hakubali kuishi maisha ya kujitenga. Dunia imeoza, kila kona kuna ubaya, lakini walio wa Kristo hawatapotea. Hata mimi sitapotea. Hata mimi natembea, nawaambia ukweli, natembea. Sitapotea kwa sababu ya zaka nyingi, siwezi. Sitapotea kwa sababu na sadaka za kunitosha, sitapotea. Sipotei hata nimiliki magari 10, sipotei. Ndio maana mnaniona nimepanga na amani, siigizi, nafahamu njia, najua nakokwenda, nafahamu. Mwache huyo, mwache, mwache, mwache. Roho akiwepo huwezi kuzuia matendo mengine. Watu wananisikiza vizuri. Naijua njia. Usifikiri tumepanga, tunasikitika kwamba hivi, kwani tunapanga? Hakuna kitu kama hicho. Yesu alishatufundisha tunakokwenda. Alishatuambia humu tu wageni. Alishatuelekeza. Baraka zipo tele tu, hata nyie ni baraka. Tulianza na washirika 0.
Kwani nyumba ni kubwa kuliko ninyi? Mimi natarajia taji kubwa kwa ajili ya kuwaongoza. Sina taji kwenye nyumba yangu, sina taji kwenye gorofa. Hiyo ni fahari tu, na mimi nahubiri mafanikio, lakini Mungu ameniambia basi na kanisa lisaidie. Wako watu ambao sasa hawatembei, wako tu wanapambana na nyanya ili wapate viwanja. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu, tengeneza maisha yetu. Ukisoma mstari wa 22 katika sura ile ile, waraka kwanza Petro sura ya kwanza 22 hadi 23, msomaji, Mungu akusaidie unasoma vizuri.
Biblia inasema, mkiisha kujitakasa roho zenu
Mkisha kujitakasa roho zenu
kwa kuitii kweli,
kwa kulitii neno,
hata kuufikiria upendano
hata kuwa watu waliojiacha kupenda,
wa ndugu usio na unafiki,
kila mtu akimpenda mwenzake, maana ni upendo wa Kristo.
basi jitahidini kupendana kwa moyo,
Haleluya. 23,
kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
mmezaliwa mmeokoka nyie,
si kwa mbegu iharibikayo,
hamjaokoka kwa hadisi.
bali kwa ile isiyoharibika, kwa neema ya Mungu, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Mbegu gani hiyo? Piga makofi ya kutosha. Haleluya. Paka kule nyuma piga makofi. Ukumbi mzima piga makofi. Wakubwa kwa wadogo, hata watoto wote piga makofi. Haleluya. Haleluya.
Amena.
Mkisha kujitakasa roho zenu kwa kulitii neno. Neno ndilo linalotutakasa. Usipochukua neno, usiposoma neno, hutatakasika. Unapookoka, kinachofanya kazi ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu, kwa sababu imewekwa kufuta dhambi zote. Inaitwa damu ya wokovu, ya ukombozi. Ukiokoka, damu ya Yesu inafuta, manake unahesabiwa hujawahi kutenda dhambi. Kinachofuata, utakaso unaofuata, righteousness, maisha ya haki ndio utakaso, ni neno la Mungu na Roho Mtakatifu. Lazima neno la Mungu, Paulo anaposema likae kwa wingi, anajua mtakuwa washindi. Bila neno mtafanya madudu, bila neno mtatenda mabaya. Neno likiingia ndani yako litakuonyesha njia. Ndio maana anasema neno lako nimeweka ndani yangu nisije nikakutenda dhambi. Anasema tena neno lako ni mwanga na nuru ya njia yangu, kwa kuwa hutaenda gizani, hutapotea. Neno ni kiongozi. Usiishi kwa mawazo, usiishi kwa hekima za wanadamu, ishi kwa mbegu. Anasema kwa mbegu isiyoharibika, ambalo ni neno la Mungu la milele, neno ambalo halijatungwa. Watabadilika wanadamu, watabadilika na sera zao, lakini neno la Mungu litadumu. Neno la Mungu li hai, lina nguvu, lina ukali kuliko upanga wa wote ukatao kuwili. Neno la Mungu linabadilisha majambazi. Waliokuwa makahaba wanaacha ukahaba, waliokuwa majizi wanaacha wizi, waliokuwa wachawi wanasalimisha. Hata kipindi cha Paulo, maandiko yanasema kuna watu walikwenda wakipeleka vitabu vya kuagulia wakimkabidhi Paulo, akapiga hesabu akagundua waligharimia sana, wakakabidhi kila kitu ili wampate Yesu. Kuna wengine wanaokoka hapa wanaacha kukabidhi hirizi zao. Wameokoka lakini hawajakabidhi hirizi zao. Leteni hirizi zenu. Unapookoka lete vizimba vyenu ili mwanze maisha mapya. Maandiko yanasema kati Yakobo anaondoka, Raheli aliiba vinyago baba yake Labani akavikalia, akimwambia baba yako sinikague, niko kwenye siku zangu, acha kufanya mzaha, acha ujanja ujanja. Akifikiri Mungu atadanganywa, akakaa akasema, baba yangu kagua nyumba yote. Kumbe ameficha kwenye dera, ameweka kwenye dera, amekalia.
Anasema mimi hapa nilipo niko kwenye siku zangu, usinikague. Lakini ameficha vinyago, hakufika mbali. Walipofika Betheli, mahali ambapo Yakobo alifanya agano, akafia pale, maana mbele kule kulikuwa ni nchi ya ahadi. Tengeneza mambo yako, tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza utu wako, usifiche vinyago, peleka huko. Sisi hatuhitaji vinyago. Yuko Mungu wetu, Mungu ambaye amefanya mbingu na dunia, atosha. Hatuhitaji miungu, hatuhitaji vinyago, hatuhitaji uganga, hatuhitaji uchawi. Tunamhitaji Mungu asiyebadilika. Tunamhitaji Mungu aliye hai. Hey! Hatuhitaji vitu vinavyoharibika. Anasema usitengeneze chochote cha kumfananisha Mungu. Usitengeneze. Kaso bablanaski. Usitengeneze. Na kama umeokoka hapa, okoka. Utayaona mema ya nchi. Mtaona watu wakichomoka wakiwa baraka kubwa. Lakini kama Mungu hatatembea kwenye kusanyiko la waovu, lazima Yesu akiangalia Makambako alione kanisa. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza. Hii shari na masados. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili na tatu aya 2, zisome kwa uzuri ukiwa umejaa nguvu za Mungu. Sisome kama historia, kama jiografia. Soma kama neno liletalo mapinduzi. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili hadi wa tatu.
Biblia inasema kwa kanisa la Mungu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu.
Amen. Ndio. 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 Ndio.
Neema iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yeye na wa Bwana Yesu Kristo.
Ndio. Zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini mstari wa 3 andiko anasema hivi, mbili, mbili. Kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu. Kanisa la Korintho linaitwa kanisa la Mungu kwa kuwa wametakaswa. Si tu kundi la watu kama hivi, wametakaswa. Anasema waliotakaswa, wametakaswa katika Yesu Kristo. Wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na Bwana wetu kila mahali, hata Makambako. Tukisema EAGT, kama Korintho ni kanisa la watakatifu waliotakaswa, hata Yeriko mpya liitwe kanisa la EAGT Yeriko mpya, waliotakaswa, Mungu wao na Mungu wetu, ndilo kanisa. Anasema walioitwa. Utakatifu ni wito, ndio tulioitiwa. Hakuna kingine tumeitiwa, hakuna kingine tumeitiwa. Injili ni jukumu, lakini tumeitwa kuwa watakatifu, tumeitwa kumwakilisha Yesu. Ndio maana anasema siwaachi muondoke, na waacha hapa. Maana maisha aliyokuwa ameyashirikisha dunia, aliona anaondoka, ametuita sisi. Anasema kila mtu asiudharau wito wake na kutoka humo kwenye utakatifu. Wengine ni wachungaji, wengine ni mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti. Hayo ni majukumu, ni karama, ni huduma, lakini utakatifu ni wito. Ndicho tumeitiwa kuishi maisha safi. Yana gharama kama nini? Yanaitwa njia nyembamba, hayazoeleki hata kama ni askofu. Ni pambano tu siku zote, ni wito mkubwa. Maandiko yanasema kama alivyowaita Nyie mliotakaswa. Huu ndio wito mkubwa. Unapotembea, unapokula, unapokunywa, unapozaa, unaposoma, kama ni kijana, kama ni mwanafunzi, nataka nikwambie jiografia haitakupeleka popote. Nakwambia fizikia, uraia, maarifa ya uraia, vyote, kemia haitakupeleka kokote. Wako wasomi hawamjui Mungu aliye hai. Bila Mungu mwanadamu anaitwa nyani. Historia anasema alikuwa na mkia. Mwanadamu amepotoka, haweza kutafsiri maandiko kinyume na akaleta elimu yake. Sisi hatujahubiriwa maarifa ya danganyayo ya kwamba mtu akala alikuwa ni sokwe. Mtu wa kwanza amefanana na Mungu, anasema na tufanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Tu mfano wa Mungu kwa utakatifu, tu mfano wa Mungu kwa usafi. Ndio maana Adamu wa kwanza alipokosea Mungu alimtoa, maana amepoteza sura ya Mungu. Usipoteze sura ya Mungu. Hauwezi kuwa sawa na Mungu kama umeacha njia ya Mungu. Kama shile bokasaya, kama unafanya nayoyataka, roho anayeugua ndani yangu anataka matengenezo. Na wewe kama unahitaji matengenezo, umesimama katika njia, basi uimarike, usitikisike, ukazidi sana kufanya mema, kwa maana tabu yako sio bure. Kuishi maisha matakatifu ni kutaabika, ni kujitesa, kwa sababu kuna vitu ungependa kufanya hutafanya kwa ajili ya Bwana, hutafanya. Na ndio maana sisi tunaitwa walio wa Bwana, walio wa Mungu, walio wake. Na Mungu anapokuwa anaangalia kanisa, haangalii walioingia humu, anaangalia wanaoishi maisha ya kumpendeza. Haangalii vichwa vingi, anaangalia hata Sodoma na Gomora walikuwa kwa watu wengi tu wazuri, watu wanaojilemba, watu wanaojikwatua, lakini hata watano hawakupatikana. Hata Ibrahimu anapomba anaishia watu 10, asiwe na shaka kabisa, akajua watapatikana. Hawakupatikana. Utakatifu ni gharama. Ibrahimu akajua hapana, nikimchanganya huyu mpwa wangu na mke wake na watoto wawili, hata kule anaweza kupatikana 6, watakuwa 10. Kumbe hata watano hawapo. Hata watano hawapo. Kambo shika. Hata hapa je tulivyokaa, sisi ni wa Mungu, sisi ni watakatifu walioko duniani. Ni kweli tumemkiri Yesu, lakini je, tunampendeza Mungu wetu aliye hai? Yesu akishuka hapa tutaenda? Nauliza swali, munisikilize wanadamu, nisikilizeni mimi ili muishi. Je, mko hapa, mko upande wa Bwana au mko upande wa dunia? Geukeni basi. Yesu yuko hapa anaita. Mtu mbaya ache njia yake, amkaribie Mungu, apokee furaha. Kwa kanisa la Korintho, watu waliotakaswa. Kaintasalabase, kaintasalabase, acha njia zako mbaya. Kaintasalabase, kaintasalabase, acha njia zako mbaya. Kaintasalabase. Naomba usimame pale ulipo.